Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11 mpaka wa 13, nasoma kwa msaada wa Mungu. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa ninadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Amen. Tukae. Bwana apewe sifa. Kwa hii kanda yetu kwa kweli tutakuwa tunakosea sana mtu ukianza kujitambulisha. Sisi tunajuana kwenye hii kanda tuko watatu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana mchungaji kiongozi wa usharika wa Olmolog kwa kunipa mwaliko wa kufika kuhudumu pamoja naye katika usharika wake kwenye mtaa wetu huu, mtaa wa jirani kabisa na usharika wetu, mtaa wa Roslyn. Baba mchungaji, nakushukuru sana, Mungu akubariki. Amen. Lakini nitoe heshima pia kwa Tuma wa jina wangu. Unajua hili jina langu nilipokuja kugundua kwamba limechanganyikana na wanawake nilibweka kidogo, lakini sasa mwisho wa siku nikaamua tu kukubaliana na hali. Mimi nilikuwa naitwa Tumaini tangu nikiwa mtoto mdogo. Nilipofika darasa la tatu nikahama shule. Nilivyoenda kwenye shule nyingine, kule nilikoenda nikashangaa kuna Tumaini wa kike. Nilipokuta kwa Tumaini wa kike nikaboeka kidogo, nikasema, mambo gani tena yanaitwa hayo? Wa kike na majina ya kike. Lakini nilipokuwa mtoto nilijisikia vibaya. Alafu rafiki zangu wakawa wananitania. Wakinitania najisikia vibaya. Kadiri nilivyoendelea kukua, nilipokuwa mtu mzima, ikawa nikikutana na mwanamke au binti au jinsia nyingine anaitwa Tumaini, nafurahi nimekutana na wajina wangu, namtania, wajina, wewe ni wajina wangu. Sasa Tuma hapa ni wajina wangu na niko pia hapa kwa ajili yake. Kama mchungaji asingenialika lazima ningekuja tu leo, maana Tuma ni muumini wangu lakini pia ni rafiki yangu. Kama mnafahamu naimba zile nyimbo za kuchana hip hop hiyo hiyo. Na Tuma mara nyingi wananiimbiaga chorus. Asa Tuma ameniambia wanabariki na mimi nikaja. Hebu simama kama hawakujui. Alikuwa mwembamba, sasa hivi ni chibonge. Amen. Asa rafiki zangu, kama nilivyowaambia, nilipokuwa mtoto ilikuwa nikikutana na mtu wa jinsia tofauti anaitwa Tuma Tumaini najisikia vibaya. Na watu walipojua kwamba najisikia vibaya wakawa wananitania. Wapi huyu na jina la kike lile? Nikawa nachukia. Najisikia kukwazika. Lakini nilipokuwa mtu mzima, kile kilichokuwa kinanikwaza kikageuka kikawa kama faraja. Nikawa najivunia nikikutana na mtu anaitwa Tuma, najivunia kwamba mimi ni Tumaini. Na niliuliza nani ameniita Tumaini, nikaambiwa ni bibi yangu aliniita Tumaini. Sasa bibi akawa kila siku nikutana naye ananiambia, wewe chochote utakachotumaini utapata. So nikagundua kwamba nina hiyo neema ya tumaini fulani. Ukikutana na mimi hata kama ndo mara ya kwanza, kuna kafaraja kanakuja kwenye moyo wako. Hallelujah. Sasa ndugu zangu, kukua kunabadilisha kufikiri na kuongea kwa mtu. Kukua, mtu aliyekuwa huwa kufikiri kwake na kuongea kwake ni tofauti na mtoto mdogo. Hallelujah. Kwa KUKUA kwa Mkristo huwa kunabadili kufikiri kwake na kuongea kwake. Kwa nini kinaweza kumbadilisha Mkristo?
Ni kiwango chake cha ukuaji. Mkristo mchanga anaongea kama mtoto mchanga, na Mkristo aliyekomaa anaongea kama mtu aliyekomaa. Kwa wakati mimi ni mdogo, nilijisikia vibaya kwa kitu ambacho hakina athari yoyote kwenye maisha yangu, wala hakinipunguzii chochote. Ile kuambiwa tu jina lako ni jina la kike, kuna wanawake wanaitwa hivyo, usiku ulali, unawaza tu, unataka kupigana na watu, kisa akakwambia tu jina lako la kike, kitu ambacho ni cha kweli. Unakwazika, unavimba kutwa nzima, una raha kwa kuambiwa tu. Sasa hao ndo Wakristo hao. Mkristo mchanga ukimwambia hii pombe unaokunywa sio, acha, ni dhambi, anaacha kuja kanisani. Nini? Yule kwani aliniona mimi tu? Tulikuwa wengi pale, kwa nini mimi? Mkristo mchanga ukimwambia tutakuwa na mchango siku fulani, anataka kuhama kanisa aende kule kwa nabii, prophet. Unamfahamu prophet? Anataka kwenda kule. Mkristo mchanga akikemewa na mchungaji wake, akionywa, akipewa wajibu, anaenda kupiga rere huko mtaani. Kwa hiyo wewe ukiwa mzito, kwa sababu Mungu hakutegemei, anamtumia mtu aliye tayari. Alafu yule mtu akishatumika, Mungu anamjaza zaidi ili amtumie tena baadaye. Kwa hiyo tunapowaza kwa habari ya kipaimara, tunafikiri kwa habari ya mtu kustep kutoka hatua ya uchanga, utoto uchanga, kwenda kwenye utu uzima. Hii ina maana ya kwamba atabadilika mfumo wake wa kufikiri kimaisha, kiimani, kikanisa, na fikra zake zitakapobadilika, kauli zake zitabadilika. Haleluya. Atakuwa si mtu wa kunungunika, si mtu wa kusema sema watu ovyo, si mtu wa kuweka bifu na watu, bali atakuwa ni mtu mwenye mawazo mema juu ya watu wengine na mwenye kubariki. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua kwa nini Paulo alisema hivi kwamba nilipokuwa mtoto mdogo niliwaza kama mtoto mdogo? Ni kwa sababu Paulo katika kujitafakari aligundua ya kwamba hajawa na kiwango cha kutosha cha upendo, na akagundua kwamba mtaji wa maisha ya Mkristo katika uimara wake na kufanikiwa kwake ni kuzishika amri kumi za Mungu. Na amri kumi za Mungu zimekuwa summarized, zimerahisishwa kwa kuwekwa amri moja ambayo ni upendo. Yaani ukiwa na upendo, hizi amri kumi unakuwa zote umezishika ndani ya huo upendo. Bwana apewe sifa. Kwa Paulo akaanza kuchambua juu ya upendo. Mstari mlango ule wa 13 mstari wa kwanza na kuendelea sema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika na kama sina upendo, nitakuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, ijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa Paulo alikuwa anaelezea kwa habari ya upendo. Akawa anasema hivi, mstari wa 4, upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Yaani tafsiri yake Paulo anasema hivi, ukikuta mtu anamhesabia mtu, ulinifanyaga vile, ulinifanyia vile, ulinifanyia vile, mimi sitamsamehe, nifanyaje? Umeweka mambo moyoni, huyo mtu ni mchanga. Kwa hiyo bado anawaza katika uchanga. Na ukisikia mtu analalamika fulani, wewe mwache tu, alinifanya vile, alinifanya vile, huyo mtu ni mchanga. Kwa fikra zake bado ziko zinawaza mambo ambayo katika upendo haikumpasa huyo mtu kuwaza hicho kitu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Paulo anasema ya kwamba nilipokuwa mtoto mchanga ilikuwa mtu akinikosea na mbeba, lakini nimekuwa mtu mzima, mawazo yangu yameachilia. Mtu akinikwaza mimi najikuta nampenda tu na nasema mema juu yake. Nilipokuwa mtoto mchanga mimi nilijikuta ya kwamba ni mtu wa kujivuna kwa mambo mengi, lakini sasa nimekuwa mtu mzima, sioni cha kujivunia zaidi ya neema ya Mungu. Kwa hiyo Paulo anachambua hiyo tabia, ambapo ndio tabia za Wakristo.
Kitu kidogo umebarikiwa kidogo, masifa na dharau na kiburi. Mungu amempa mtu neema kidogo, anakosa uvumilivu. Tabia kama hizi Paulo anaziweka kwenye kundi la tabia za watoto. Watu ambao wamekomaa, wamekuwa kiimani, wameimarika kiimani, wao maisha yao yametawaliwa na upendo. Hawahesabu ubaya wa mtu, hawanyoshei mtu kidole, hawamhukumu mtu, hawahukumu kanisa lao, hawaihukumu imani yao. Unajua watoto wetu wamefundishwa miaka 2, lakini tangu watoto wadogo wanafundishwa Sunday school. Ila atatokea tu mtu hapo mwenye sauti nzito nzito, haleluya. Mtu huyu huyu ataanza kulitukana kanisa lake, ataanza kutukana mchungaji wake, ataanza kutukana mwinjilisti wake. Hawana kitu, sio wa kiroho, hawana Roho Mtakatifu. Paulo anasema huo ni uchanga. Mtu ambaye amekomaa anatakiwa amjue Mungu ili Mungu amjulishe wanadamu ni nani. Haleluya. Unamjua Mungu, Mungu anakuelekeza kwa mtu. Haleluya. Unamwomba Mungu, Mungu anakuinulia mtu. Kama ni mchungaji wako au ni mwinjilisti wako, anapewa mzigo wa kuomba kwa ajili yako, anapewa ujumbe kwa ajili yako. Sikiza niwaambie kitu. Ni mara chache sana manabii wanasema juu ya maisha ya watu. Mara nyingi mtu yoyote ambaye unaona anapewa unabii kwenye kusanyiko lolote, huyo mtu ukimfuatilia ni mtu ambaye amekaa kwenye maombi kutafuta sana uso wa Mungu juu ya hicho kitu ambacho Mungu amesema naye. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Unapoona mtu ameenda mahali akaombewa akapona, ni mara chache sana unakuta yule mtumishi ndo anahusika na uponyaji. Ukimfuatilia huyo mtu ameshatoa sadaka nyingi, ameshaomba, ameshahangaika, ameshafunga. Kwa hiyo anapofika pale maombi yake yanaisemesha madhabahu, madhabahu inaleta majibu kwake. Haleluya. Ndio maana unaweza ukatangatanga makanisa yote na usipone, alafu mwenzako hapo jirani anakushuhudia, mimi nimepona. Kwa nini? Kwamba yeye hakwenda kuchukua uponyaji, alienda kudhibitisha uponyaji ambao anatembea nao, alishauomba na mbingu zilishampa. Alikuwa anatafuta tu mtu mwenye ufunguo au ufunue audhihirishe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, Paulo hatazamii kuona watu wenye kunyosha kidole na kuhukumu, bali anasema ya kwamba semeni kama watu wazima, fikirini kama watu wazima. Sasa ni nini kinabadilisha mfumo wa mtu wa kufikiri? Ni toba. Toba ni turn around kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Think differently. Fikiri tofauti, badilisha mtazamo wako, badili namna ya kufikiri. Kwa hiyo kutoka kwenye utoto uchanga, kwa sababu uchanga wa kiroho haihusiani na umri. Uchanga wa kiroho inahusiana na kiwango cha watu kumjua Mungu na kutembea na huyo Mungu. Kwa hiyo unapotubu, ile toba yako inakugeuza, inakubadilisha. Haleluya. Toba ni kugeuka, ni kubadilika. Kubadilika kunaletwa na ufahamu. Kwa unapojua kitu unaazimia, unasema sasa no, now maisha yangu yatakuwa kwa staili hii. Haleluya. Paulo kwa hiyo anahitimisha kwa kusema hivi, kitakachotuwezesha kutembea katika utu uzima huu, mstari wa 13, inadumu imani, tumaini na upendo. Na katika haya matatu lililo kuu kuliko yote ni upendo, maana upendo ni utimilifu wa amri 10 zote za Mungu. Haleluya. Sasa ili uweze kutembea katika uimara na ukomavu kama Mkristo na uondokane na utoto uchanga, kwanza ongeza imani yako kwa Bwana. Haleluya. Ongeza imani yako kwa Bwana. Unaongezaje imani yako kwa Bwana? Kwa kuongeza kiwango chako cha kusikia, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa kadiri unapoongeza kiwango chako cha kusikia mbingu zinasema nini juu yako, Mungu anasema nini juu yako, imani yako inaongezeka. Utasikia kutoka wapi? Kutoka kwenye neno la Mungu, kutoka kwenye mahubiri. Unapokuwa kwenye maombi, huwa Roho Mtakatifu anaongea. Kwa unapokuwa kwenye maombi, usiishie tu kuomba. Omba katika feelings, katika hisia na katika kuzama. Maana unapoongea kuna mawazo yanakuja. Yale mawazo yanayokuja ukiwa katikati ya maombi, hiyo ni sauti ya Bwana. Kwa hiyo unatakiwa uwe smart.
Aidha kuyahifadhi kichwani au kusitisha maombi kidogo uyaandike. Maana hayo ndiyo aliyosema na Mungu juu yako. Sina uhakika kama mnanielewa. Roho wa Mungu ananiambia nirudie nilichokisema. Nasema hivi, ongeza imani yako. Imani yako utaiongeza kwa kusoma neno la Mungu. Imani yako utaiongeza kwa kusikiza neno la Mungu. Imani yako itaongezeka kwa kumsikia Mungu akiongea direct na wewe ukiwa kwenye maombi. Unapokuwa kwenye maombi umezama, heshimu wazo linalokuja kichwani. Maana wazo linalokuja kichwani katikati ya maombi ukiwa umezama vizuri ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ichukue hiyo kama jibu. Na kuomba ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Hakunaga mawasiliano yananoga bila kusikia mwitikio wa unayewasiliana naye. Ukiwa unaongea na mtu, ili maongezi yanoge, lazima useme jamani, pole. Ukafanyaje? Mtu ananogewa kuongea na wewe. Lakini mimi naongea na wewe umekaa tu, utashindwa kuelewa kwamba unielewi au una msongo wa mawazo au ni nini. Hasa unapokuwa kwenye maombi, wakati unaomba Mungu naye huwa anaongea. Kwa hiyo Mungu anaongea kupitia mawazo yako. Na mara nyingine unaweza ukapelekwa hata kwenye ulimwengu wa roho, kikakujia kiusingizi ambacho sio kiusingizi, ukaonyeshwa maono, afu ghafla ukajigundua kwamba ulikuwa kwenye maombi. Zingatia hayo. Hauhitaji unabii. Watu wa Roslyn nimewapenda. Matadi, mmeelewa hiyo? Mimi pale nahubiri pale nyewe mnakaga tu hivi mnasema amen, amen. Kuna saa nyingine utakuwa upige makofi. Hallelujah. Yeah. Na Mungu ataongea na wewe pia katika njozi na katika maono. Hayo yataongeza imani yako. Paulo anasema inadumu imani, tumaini. Tumaini ni mimi na yule pale. Tumaini ni kile kitendo cha kukaa sasa ukisubiri kwa uvumilivu kile ambacho Mungu amesema na wewe. Hallelujah. Kwa hiyo inadumu imani, unaamini kwamba utajenga ile nyumba. Hiyo imani itakuja kulingana na kiwango chako sasa cha kutumaini, kukaa kwa kutulia. Wanakuita maskini lakini unatumaini tu siku moja watajua. Siku moja watajua. Hallelujah. Unalima kiazi inapigwa na upepo yote inakufa, lakini huko moyo unatumaini, unasema siku moja wataelewa. Wataelewa. Mwaka huu nimepigwa lakini siku moja wataelewa. Hiyo ndio tafsiri ya hili neno ya kwamba inabaki imani, tumaini. Tumaini sasa ni utapitishwa kwenye misimu migumu ya machozi, ya kulia, ya huzuni, ya matukano, lakini uendelee kutumainia pale pale kwamba kitakuja tu, na kisubiri kitakuja, kitatokea tu, na kisubiri kitatokea. Hallelujah. Na cha tatu, upendo. Yaani wakati unapitia yote hayo uendelee kusema huyu ni ndugu yangu, kweli amenitukana lakini ni ndugu, sina ndugu mwingine, ninakupenda. Huyu ni mzazi wangu, ananidharau kwa sababu mimi sina hela, anampenda tu dada yangu, lakini hamna shida, huyu ni baba yangu. Upendo, vyote vinaenda pamoja. Uamini, utumaini na uendelee kupenda watu. Usitukanane na watu wanaokutukana kwa sababu utoto wao ndio unawafanya wakutukane, na utu uzima wako utakufanya uwapende na uendelee kuwajali kiwango ambacho watakushangaa. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Unastahili Yesu. Asante maana neno hili umelisema kwa utukufu wako. Hiyo roho ya kukua na kuimarika kiroho ijae ndani ya watoto wako hawa ambao umewapa neema ya kusikia neno hili. Wajalie kila mtu neema ya kupevuka kiakili na kifikra, ili kila mtu anene maneno ya ushuhuda kwenye midomo yake, asinene maneno ya kulaani na kunungunika. Roho Mtakatifu msaidie kila mtu kama Paulo alivyosema, adumu katika imani, tumaini na upendo. Katika kusubiri tutauona utukufu wako. Hata kama mtu anapita mahali pagumu, wewe Bwana utamvusha na mwishoni itakuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Amen.
Hope Livingstone, Tumaini